Watu waliookoka bado hawajafika kwenye nafasi ya kuweza kuongoza nchi. Wako wengi wenye uwezo wa kufanya makubwa na kuiongoza taifa, isipokuwa utamaduni uliozoeleka wa kilokole una changamoto kubwa sana. Na nisikia hapa eh? Najua wote mmenitolea macho. Shindwe, shindwe, shindwe. Kitu kinachoitwa utaratibu, itifaki kwenye kanisa la waaminio ni changamoto kubwa sana. Mpe mlokole yoyote unayemjua, na nyie mnawajua kuna walokole wengi, viongozi walokole wengi. Mpe nafasi uone vurugu mechi atakayoifanya. Hakuna itifaki, hakuna utaratibu, kwa sababu anaweza akaongea na Mungu, anaona wote ni kenge tu. Anaweza akaongea na yoyote kivyovyote. Mlokole ama Mkristo aliyeamini uokovu ana changamoto ya utii, ana basic problem ya obedience. Kwa hiyo ukishaletewa walokole, umeletewa kundi ambalo kuliongoza kazi unayo. Ukiingia msikitini inajulikana, ukisikia hivi piga magoti, ukisikia hivi sujudu, ukisikia hivi simama, na huwezi ukaingia wala hakuna atakayeambiwa rudi pale nje ukatawadhe. Hamna anayetolewa, maana najua siwezi nikatawadha kama siwezi nikaenda kusali kama sijafanya nini. Ingekuwa ni walokole, lazima usukumane naye kwanza, rudi kanawe, mimi nimeshajitakasa kwa damu ya Yesu. Instructions ni tatizo. Siasa ni nyingi kwenye ulokole kuliko utii. Nizungumza na mtu fulani hapa, naongea na mtu fulani hapa, na uniache, niko kwenye hii imani muda mrefu, nimekulia kwenye wokovu na nimekulia kwenye utumishi. Mwekee viongozi wenzake, yeye akiwa kiongozi anajiona yeye ni wa maana kuliko wenzake wote, na yuko dakika moja anaweza akavunja heshima za wenzake wote ndani ya dakika hii, ndani ya dakika moja. Kwenda pamoja kunahitaji kuheshimiana. Mweke mlokole na mlokole pamoja, hakuna heshima ya kudumu, itifaki hakuna. Akishaweza kusema rabababa, sendo sendo, kanda mbili, robo robo, nusu nusu, kilo, imejaa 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 imejaa. Kazi unayo. Mwajiri mlokole kwenye kampuni yako na ofisi yako, uone mtakavyobishana ukiwa unamuelekeza, uone ujuaji ambao umejaa hapo kwenye hicho kichwa chake. Sisikii amani na hilo jambo, naomba nikaliombee kwanza kwenye kazi yangu na kufukuza. Ukasikilia amani mbele. Ukimpa maelekezo, yeye ana maelekezo yake. Niliongozwa na Roho nifanye kitu cha tofauti zaidi. Si kama unanielewa ninapokuzungumzia kwamba itifaki hakuna, nchi ita collapse. Utaingiza nchi vitani kwa kuvunjia watu heshima, kwa sababu yoyote anayekupa heshima yake anakupa heshima yake ili umrudishie heshima yake mara 100. Hakuna mtu yoyote anayekupa heshima yake ili umvunjie hiyo heshima. Anakupa heshima yake ili uichukue ile heshima umrudishie mara ngapi? Mara 100. Wewe atakupa heshima yake alafu utaibagaza, utaikanyaga. Jirani zetu hapa, si ndio? Walokole wote wawili wamekaa, wanatawala nchi, si ndio? Wameweza kukaa hata miaka 3 pamoja. Awamu iliyopita wanasema yule alikuwa mlevi, aliweza kukaa na mlokole. Awamu iliyopita wanasema yule sijui alikuwa ni vitu gani, lakini alikuwa pamoja na watu wengine. Awamu zilizopita alikuwa haendi kanisani kabisa. Hawa walokole wote raba, robo, reke, roba, riba, raba. Akisimama makamu wa rais anavunja heshima ya rais, akisimama rais anavunja heshima ya makamu wa rais. Ndio balaa linalopatikana kwenye hii dini inayoitwa nini? Wokovu.
Mpaka ubahatike upate yule ambaye anaweza kusema ndio mkuu, ni wachache. Ukishamwambia anasema hilo, hebu ngoja kwanza nikajadiliane na mke wangu ndio nije nione vile ambavyo tutamsikiliza rais wa nchi alivyosema. Walipokuwa wanamimpeach rais, makamu wa rais, watu mtaani wakasema kama nyie walokole wawili mliokuwa mnakesha makanisani mmeshindwa kukaa pamoja miaka 5 kutawala nchi, mtatuambia nini kuhusu wokovu? Mweke rais mlokole leo kwenye hii nchi uone kama hajafunga makanisa. Kwa sababu maaskofu wa dini yake watamwambia funga hayo mengine ili kanisa letu libaki ndio kanisa la kweli, ili kanisa liendelee kupata watu wengi. Kwa sababu ya chuki, unafiki na kukosa heshima. Naongea na mtu fulani hapo. Mpe mchungaji wa kilokole maiki, watu wanaogopa. Anachoogopa ni nini? Naweza nikavunjiwa heshima yangu. Kitu kinachoitwa utaratibu na itifaki hakuna. Si ndio maana hamuitwi hata kwenye hadhi za kitaifa kule kwenda kuombea. Mnaitwa nyie walokole. Wanajua unaweza kuharibu hali ya hewa sasa hivi. Nafahamu mtumishi mmoja, nabii mzuri sana, nilikutana naye mkoa fulani. Sasa niko live sitautaja. Alikuwa mtumishi mzuri, ila tatizo ni itifaki na hekima. Nabii mzuri sana, anaona kuliko kawaida, ila akiingia nasikia kuna harufu ya uzinzi humu ndani. Baba mwenye nyumba umezini, piga magoti mbele ya watoto wake. Na mzee amebananishwa na mzee ana details, ikabidi tu akubali mbele ya mke na ndoa ilivunjika. Walokole mnanisikia sawa sawa hapa? Mwombe zako uwe na itifaki, ujue jinsi ya kuwasiliana, jinsi ya kuingia na kutoka. Kwani walokole si mnajua hata ukiona hata na bosi mlokole, si unaona vurugu lake, anakukanyaga rohoni na mwilini. Maana yeye anaongea na Mungu, huwezi ukamloga. Anajua kabisa uwezo wa kuniloga huna. Maana kule wengine wanaweza ukaogopa kwa sababu ngoja nimuogope kwa sababu anaweza akaniloga. Anajua kuniloga huniwezi, kunitoa hapa huniwezi. Na kwa sababu itifaki hawana, ukimpa unaweza ukahatarisha taifa likaingia kwenye udikteta. Kwa sababu vile anavyo dictate kwenye ulimwengu wa roho, anafikiria na nchi inabidi iende hivyo hivyo. Atakwambia tuongozwe na katiba, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Urararara. Hakuna itifaki. Una mlokole anakuja ana shida, anataka umuombee. Wakati unamuombea, yeye ndio sauti yake iko juu akiwa anaomba kuliko wewe. Sasa unasikiliza nini kenge wewe? Kwa sababu umekuja ili usikilize kwamba hiki kinachosemwa na mtu wa Mungu kiende kikaandikwe kwenye historia ya maisha yangu. Sauli anajua aliambiwa nini na Samueli na yakaandikwa maneno aliyoyasema kuanzia wanakutana mpaka wanaagana. Angekuwa mlokole hajasikia kitu. Maana alipomwambia tu kwamba punda wako wamepatikana, sema nami Bwana, nasikia. Unasikia wakati unapiga kelele. Itifaki ni sifuri. Hakuna utaratibu wa kuheshimiana, kuheshimu misingi na kutii bila kuuliza maswali. Hakuna. Na ndio maana unisikiage mimi nikisimama hapa nipige kanisa lolote, kwa sababu hao kuna mambo wamewazidi kwenye nidhamu na utii mengi kwa 99%. Yaani sasa hivi ukiambiwa uende ukaongoze kanisa Katoliki unaenda kuenjoy. Umenisikia eh? Kwa sababu wanajua utaratibu na wanafuata wanachofanya nini, wanachoambiwa. Wewe ukiambiwa tu kakae pale unavua shati. Na ni mwanamke, unavua ni shati, mnavaa nini, blouse? Unavua blouse unataka kupigana. Kwa nini akaniweka kule? Hatujaje msikitini ukipangwa utapangua. Zero respect. Oh Mungu, taifa hili liongozwe na watu wako. Unafiki haujaisha kanisani. Uongo haujaisha kanisani. Wanaosengenya watoto wa wenzao, fulani kavaa hivi, Fulani kazaa pale, fulani kafanya hivi. Kwa ndani ya kanisa la ulokole, 99% watoto wao ni wachafu kuliko wanaonyosha vidole. Wachafu kuliko wao. Ila hakuna respect. Hii kanisa haina heshima. Hauwezi kuheshimiana. Unachoangalia ni boriti kwenye jicho la nani? La mwenzako. Angalia 99% wanaonyosha nyosha vidole. Angalia watoto wake mwenyewe. Wameoza, wananuka uvundo wa samaki. Mtoto fulani amepata mimba. Yeye analea kijukuu cha sita sasa nyumbani. Hakuna mume huko aliyewahi kuja kupropose. Ila akija hapa, Farisayo namba 1 ni yeye. Hakuna heshima, hakuna kuheshimiana. Ni rahisi mlokole akiwa kanisani hapa akasema nimefunuliwa, kuna agent anataka kuletwa kanisani ili amwangushe mchungaji. Ni kweli si kweli? Hizo lugha haziko kanisani. Kanisa lote la kilokole agent anataka kumwangusha nani? Hivi wewe usiye na adabu takataka, unaweza ukasema kuna agent anataka kumzinisha baba yako mzazi? Unaweza ukasema kwenye familia? Huyo mchungaji unayemtamkia maneno hayo machafu, hujui kwamba ana mke, ana watoto, ana familia, ana jamii inayomheshimu. Ila kwenye ulokole ni mambo ya kawaida. Tena analeta kama prayer point. Chunguza, unichunguza. Akuchunguze nini wewe umejaa dhambi mpaka kwenye kope zinaonekana? Hazihitaji uchunguzi wowote. Acha kiburi eti Bwana achunguze dhambi. Dhambi zipi za kuchunguza? Midomo ni dhambi tupu. Macho ni dhambi tupu. Anasema watakatifu tunyamaze, tumuombe mchungaji wetu. Kuna agenti nimemuona amevaa skinny jeans imechanika chanika na high heels, anakuja amevaa kitopu cha njano, anataka kumwangusha. Nikikusikia unaongea huo ujinga hapo, utakuja kusimama hapo utuambie alipotaka kutuangusha wewe ulikuwa wapi? Nasema kweli, si nasema uongo hapo. Kanisa, ukienda Katoliki utakuta hayo maneno. Ukienda msikitini utakuta hayo maneno. Hayo maneno nayakuta hapa kwa walokole. Oh, kuna roho imeingia kanisani inamuita baba yetu wa kiroho. Mtu akivaa vibaya kule wanasema anakuja kumwangusha mchungaji. Kwani huko hakuna wanaume?
Huyu alikuja na mateso toka akiwa msichana, alikuwa haoni vizuri. Mateso haya yamedumu kwa miaka yake yote, lakini ulipomgusa tu na kumwombea, macho yake yamefunguka na maumivu hayasikii tena. Baba.
Baba, kuna ishara na miujiza inaendelea kutendeka. Dada huyu kwa muda mrefu alikuwa haoni. Alivyokuja hapa alikuwa ameshikiliwa na ndugu yake. Baada ya kumwombea sasa hivi anaona, anatembea yeye mwenyewe bila kushikiliwa na mtu yoyote.
Baba, Mungu wako anatenda miujiza sana mahali hapa.
Ndio.
Mama huyu tokea mwaka 2001 alikuwa hasikii kabisa, lakini leo baada tu ya kumwombea hujamgusa kwa kutamka kwamba ambaye asikie asikie, mama huyu sikio lake limefunguka na sasa anamtukuza Mungu wako.
Mama huyu aliyekuja mahali hapa alikuja akiwa na uvimbe kwenye tumbo, huwa akikunja mguu anausikia ule uvimbe. Mara baada ya kumwombea ule uvimbe umetoweka, umeyeyuka, ni mzima kabisa.
God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana.